Sikiliza nikwambie, inapofika kiwango unaliacha agano la Bwana, unakaribisha matabiko katika familia yako, unakaribisha matabiko katika biashara yako, unakaribisha matabiko katika kila eneo, iwe katika huduma. Kama ni huduma utatumia nguvu kubwa. Kama ni huduma utatumia nguvu kubwa sana na huoni udhihirisho wa Mungu katika huduma yako. Kama ni biashara utatumia nguvu kubwa sana, hauoni faida ya biashara unayoifanya. Kama ni kazi utafanya kazi kwa bidii, lakini hautaona, watu hawataona thamani yako katika biashara, kwa sababu ya kuacha agano la Bwana, kwa sababu ya kuacha agano la Bwana. Haleluya, watu wa Mungu. Ukiliacha agano la Bwana utasababisha matabiko, iwe kwenye familia, iwe kwenye kazi, iwe kwenye ndoa. Angalia matabiko ulionayo, angalia mateso ulionayo, hapo chunguza, halafu kafikiria hayo unayopitia ni mapenzi ya Mungu kuyapitia? Hayo unapitia ni kusudi la Bwana uyapitie? Jibu linakuja ni hapana. Kwa nini unayapitia? Twende tukasome Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 17 na wa 18. Neno la Mungu linasema hivi. 17 18, Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Neno la Mungu linasema hivi, nitasoma kwa msaada wa jina la Yesu. Ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtabishaji wa Israeli? Twende taratibu hapo. Baada ya mvua kutokunyesha kwa muda wa miaka 3, Bwana anamwambia Eliya, nenda kwa Ahabu ukajionyeshe, kwa sababu ninaenda kuleta mvua sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ninaenda kuileta mvua sasa. Akamwambia nenda kajionyeshe kwa Ahabu. Nenda kajionyeshe kwa Ahabu. Bwana Eliya anamwambia Mungu, kwa nini unaniambia neno hili? Mbona sasa wataka nikaangamie mtumishi wako? Angalia sasa manabii wenzangu wote wameuawa, nimebaki mimi peke yangu. Nao wanatafuta Yezebeli, anatafuta roho yangu aniangamize. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza mstari wa 18. Mstari wa 18 anasema hivi. Naye akajibu, si mimi niliyewatabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Kwa kuwa umeziacha amri za Bwana, maana yake umeacha agano la Bwana, nawe umefuata nini? Umefuata Mabaali. Ahabu alipoangalia ya kwamba mvua haijanyesha miaka 3, taifa lake linatasika, Israeli wanahangaika, wanalia na njaa. Mungu alipomwambia Eliya akajionyesha kwa Ahabu, alipoenda, alipomtazama tu, Ahabu akamwambia, ewe mtabishaji, umekuja. Akasema sasa Ahabu, mtesi wangu amekuja. Leo lazima akione cha moto. Leo lazima akione cha moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Eliya akamwambia kwamba sio mimi ambaye natabisha, bali ni wewe mfalme, kwa sababu umeacha amri za Bwana, kwa sababu umevunja agano la Bwana. Alikwambia kwamba usifuate miungu mingine, na wewe umemwacha Bwana, umefuata miungu ya Baali. Umefuata miungu ya Baali. Umefuata Mabaali. Na hicho ndio kilichosababisha tabiko lako au tabiko la taifa litokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu akanifundisha jambo ya kwamba kuna watu tunapitia taabu, kuna watu tunapitia changamoto, kuna watu tunapitia shida, kuna watu tunapitia mambo magumu kwa sababu hatukuyafuata maagano ya Bwana, kwa sababu tumevunja agano la Bwana, kwa sababu tumeacha amri za Bwana,